Na mtazamaji, tuanze na taarifa za hivi punde ambapo tumepokea kwenye chumba chetu cha habari. Ni kwamba taarifa ambazo tumepokea hivi sasa ni kwamba yule ambaye ni naibu katibu wa chama cha Jubilee, namzungumzia Pauline Njoroge, ameweza kukamatwa. Kulingana na taarifa ambazo zimeanza kueneza kwenye vyombo vya habari ni kwamba yule ambaye ni katibu ama naibu katibu wa chama cha Jubilee, namzungumzia Pauline Njoroge, ameweza kukamatwa. Bado ni taarifa ambayo tunafuatilia fuatilia, lakini inasemekana kwamba Pauline Njoroge ameweza kukamatwa wakati ambapo alikuwa ameelekea kule kaunti ya Mombasa, ambapo alikuwa kwenye shughuli zake za kuweza kujivinjari. Lakini taarifa ambazo tumepokea hivi sasa ni kwamba Pauline Njoroge ameweza kukamatwa, na hii inajiri wakati ambapo siku ya jana tuliona rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiweza kuwaka moto akisema kwamba kuna njama ya kuweza kufuruga chama cha Jubilee, na hii leo tunashuhudia kwamba Pauline Njoroge ameweza kukamatwa. Taarifa ambazo tunafuatilia, msikilizaji, mtazamaji, utakuwa tunakufahamisha kwenye habari zetu za hapo mbeleni, lakini la msingi hakikisha kwamba una subscribe. Kumbuka hii ni taarifa ambayo imeingia tu kwa sasa kwenye chumba chetu cha habari, tunaishughulikia na utakuwa tunakufahamisha pindi tu matukio yanavyotukia. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe.